Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika chaneli hii. Kama wewe ni mgeni na unatazama video hii kwa mara yako ya kwanza, basi nakuomba usubscribe, ulike, share video hii na wengine waweze kupata darasa hili, na pia ucomment hapo kwenye section ili kutoa maoni yako, kipi unataka kifundishwe, na pia kujua maoni yako kuhusu darasa ambalo utaenda kulisikiliza sio muda mrefu. Nashukuru Mungu si jambo, tumeweza kuonana tena kwa mara nyingine, mpendwa mtazamaji, na karibu sana wewe ambaye uko popote ulipo. Sibagui, sichague mtu yoyote, unaruhusiwa kutazama video hii na kujifunza namna ya kutumia vitu vya asili katika kujiletea vitu hapo ulipo nyumbani kwako bila kuhangaika, yani unateseka na changamoto mbalimbali, lakini unaweza ukapata msaada kwa kutumia vitu mbalimbali vya asili ikiwemo miti, vitu mbalimbali ambavyo tunafundisha, matunda, mimea, na kadhalika na kadhalika. Mpendwa mtazamaji, unaoona katika video unaitwa mvuma nyuki. Mvuma nyuki una kazi nyingi sana. Ni mmea ambao ukiutumia katika shughuli zako za mahusiano, biashara, chochote unachokihitaji kikue kwenye maisha yako au unakiwaza kifanikiwe, jambo lolote lile unataka lifanikiwe kwenye maisha yako, basi mvuma nyuki unatumika sana na unaingia katika vitu vingi sana sana. Kwa leo naenda kufundisha namna kutumia mvuma nyuki kuwarudisha watu uliowapoteza, yani watu marafiki, watu muhimu ambao umewapoteza na labda hukuwa nao karibu na unataka wakukumbuke, wa urudiane nao rafiki au karibu nao tena. Labda kulikuwa na rafiki yako lakini alikuwa anakusaidia sana na mlikuwa mnasapotiana vitu vingi katika biashara au mlikuwa mnasaidiana hata katika mawazo, lakini huyo rafiki ghafla amekukataa, yani wewe umekimbiwa na watu, umekimbiwa na ndugu, umekimbiwa na marafiki. Kwa hivyo huu mvuma nyuki utakusaidia sana sana. Unatakiwa utumieje huu mvuma nyuki? Mvuma nyuki kama ulivyo unavyouona hapo, unatakiwa kwanza uende na sadaka ya nafaka. Unaweza ukatumia mtama wowote, uwe mtama mweupe au mwekundu. Unaweza ukatumia uwele au unaweza ukatumia ulezi, na pia unaweza ukachukua hata mchele ukaenda nao katika kuchuma. Unapoenda kuchuma huo mmea, aidha unachuma majani au unauchimba mizizi yake. Kwa hiyo unatakiwa uende na sadaka. Ukifika katika huu mmea wa mvuma nyuki, maana katika kiroho mti huwezi kwenda kuuchuma tu kimya kimya, lazima ukifika pale unaomba, unabisha hodi, unaomba kuchuma kwa ajili ya nia fulani, unatia nia yako, ukisha ufanyeje, unauchuma. Ukisha uchuma huu mmea utakuja nao nyumbani, unatakiwa uandae ukauke, ukaushe. Ukisha kauka kabisa utautwanga, unatakiwa upate unga wake kuanzia mizizi pamoja na majani na maua yake. Unautwanga kwa pamoja wote katika kinu na unachuja upate unga wake mzuri. Huo unga wake utakuwa unatumia kujifusha kwa ajili ya kuwavuta marafiki wale waliokukimbia. Unanuia majina yao, unaandika kwenye karatasi, unajifusha. Unaweza ukatumia ukaweka na udi dua kwa ajili ya kujifusha, ukachanganya humo humo na huo unga wa mvuma nyuki ili kuongeza nguvu zaidi na uwezo zaidi. Kwa hiyo utatumia kujifusha, lakini pia unatakiwa kama unataka kujifusha ukiwa mbichi, utachuma kama ulivyo majani yake tu na maua. Mizizi usihangaike nao sana kuichukua.
Ukishachuma maua pamoja na majani yake mengi, utakuja kuichemsha. Unachemsha, unajifusha, unatengeneza nyungu ya kuvuta watu waliokukimbia kwenye maisha yako, marafiki, wote unawajua watu wako wa karibu. Ulikuwa labda una mpenzi, ulikuwa na bosi, unatakiwa akukumbuke. Muendelee kuwa na urafiki wenu kwa sababu urafiki wenu una manufaa na faida. Kwa hiyo utajifukiza huo mvuma nyuki. Ukishamaliza kujifukiza hayo maji, utaenda kuoga. Hakikisha unapotengeneza fusho la mvuma nyuki, unalitengeneza kwenye chungu, chungu kikubwa kubwa, usitumie sufuria, tumia chungu kwa ajili ya kutengeneza nyungu yako ya mvuto. Kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo ya kujifusha, unajifusha vizuri. Ukishamaliza kujifusha, basi wewe unaenda kuoga, unanuia kuwavuta marafiki, kuwavuta watu wako wa karibu, kuwavuta watu wote waliokukimbia, ili warudi tena upya na uendelee kuwa na maisha mapya. Tunajua katika maisha tunakutana na watu wa muhimu sana, lakini hawadumu kwenye maisha yao. Baada ya muda hawa watu wanakimbia, wanakuacha. Baada ya muda hawa watu huwaoni tena. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa kinawaumiza watu wengi sana. Unakuta mtu alikuwa na malengo mazuri na huyo mtu alikuwa tayari kashajipanga, bwana huyu ndo rafiki yangu, bwana huyu ndo bosi yangu ambaye nitafanya naye kazi. Baada ya muda labda unafukuzwa kazi, na huyo bosi hakutaki tena na hakuna sababu. Kwa hiyo uvute na mvuma nyuki. Mvuma nyuki ni mmea ambao unavuta, yani mmea una energy nzuri kwa ajili ya kuvuta watu, unavuta kila aina ya kiumbe kizuri. Ukiwa porini, mvuma nyuki una tabia kuvuta wadudu wazuri wazuri wote wanaenda pale. Kwa unakuta wadudu wengi sana kwenye mvuma nyuki. Kwa wanavutwa kila aina ya vipepeo, wadudu wote wanaorukaruka wanakimbilia mvuma nyuki kwa ajili ya kupata energy nzuri. Yaani ni mmea ambao unainua, unakusanya viumbe wazuri. Kwa hiyo mvuma nyuki utakusaidia sana kumvuta unayemhitaji kwenye maisha yako arudi. Mvuto mzuri katika mwili, mvuto mzuri wa kuvuta pesa. Yaani unanuia kitu chochote ambacho umekipoteza kwenye maisha yako, unakivuta chochote kilichopotea, unakivuta kwa kutumia huo mvuma nyuki. Mpendwa mtazamaji, darasa hili ambalo nimekupa sasa hivi la mvuma nyuki litakusaidia sana. Naitwa Dr. Merry, na kuomba subscribe, ushare, comment, like, na pia kwa wale ambao labda unahitaji tiba, unahitaji kusaidiwa changamoto yako, mahusiano, biashara, una maradhi yanakusumbua, mambo mengi katika kazi, utachukua namba yangu, bonyeza alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Itaweza kukusaidia changamoto zinazokusumbua popote ulipo. Huduma yangu unaipata popote ulipo, uwe Tanzania, uwe nje ya nchi, huduma unaipata. Na tunatuma dawa zetu popote popote ulipo, unapata dawa ambazo zimeandaliwa vizuri kabisa na zenye nguvu, unazipata popote ulipo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, nakushukuru sana na karibu sana, asante sana. Na pia kwa wale wa WhatsApp utanipata pia kwa namba hiyo hiyo. Kwa hiyo hamna shida.